TARURA.
Mtazamaji, karibu katika kipindi maalum kutoka TARURA, kipindi kinachoangazia mafanikio ya utekelezaji wa miradi iliyo chini ya Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini TARURA. Jukumu kubwa la TARURA ni kusimamia matengenezo, ukarabati na ujenzi wa mtandao wa barabara za wilaya wenye jumla ya kilomita 144,429.77. Mtazamaji, usitoke hapo ulipo, endelea kufuatilia kipindi hiki maalum ambapo leo utapata wasaa wa kuona miradi inayotekelezwa na Wakala Barabara za Vijijini na Mijini TARURA katika mkoa wa Songwe, Njombe na Ruvuma. Na moja kwa moja safari yetu imeanzia mkoa wa Songwe ambapo TARURA imeendelea kutekeleza miradi katika halmashauri ya wilaya ya Songwe, Momba, Mbozi, Ileje na halmashauri ya mji wa Tunduma. Mhandisi Kilian Haule ni meneja wa TARURA mkoa wa Songwe, na hapa anaelezea jinsi TARURA inavyofikisha wananchi kufika kusikofikika katika mkoa huo.
Kwa majina anaitwa Mhandisi Kilian Haule, ni meneja wa TARURA wa mkoa wa Songwe. Mkoa wa Songwe una jumla ya kilomita 3341.63 na tuna wilaya 4 na halmashauri 5 ambazo zinasimamia hizo barabara zenye urefu huu ambao nimeweza kuutaja. Kwa mwaka 21/22 tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuongezea fedha sisi watu wa TARURA au taasisi ya TARURA ambayo inashughulika na kutengeneza barabara za vijijini. Katika mwaka huu TARURA mkoa wa Songwe tumeweza kupewa shilingi bilioni 16.2. Ni karibia mara tatu ya bajeti ambayo tumezoea kupewa miaka ya nyuma. Kwa hiyo kwa kweli tumeweza kupata fedha nyingi ambayo imeweza kufanya kazi kubwa sana ya kutatua kero kubwa ambazo zilikuwa zinawakabili wananchi. Katika mwaka huu tumeweza kutengeneza barabara kwa kiwango cha lami kilomita 3.5 ambazo hizo barabara zimetengenezwa kwenye wilaya ya Songwe kilomita 1 na wilaya ya Momba kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma tumetengeneza kilomita 2.5. Kwa kweli tumeweza kutatua changamoto kubwa sana kwenye hii miji au kwenye makao makuu ya wilaya ambapo sasa wananchi walikuwa wanakabiliana na changamoto kubwa. Lakini kupitia hiyo hiyo fedha tumeweza kufungua barabara na kujenga barabara kwa kiwango cha changarawe zaidi ya kilomita 322 plus. Mpaka sasa napoongea kilomita 150 zimejengwa kwa kiwango cha changarawe. Hizo kilomita nyingine zilizobakia tumefungua barabara, tumefika sehemu ambazo wananchi walikuwa hawawezi kufika kwa urahisi. Kwa hiyo tumeweza kuwafikisha huko. Lakini pia tumeweza kujenga madaraja, tumeweza kujenga makaravati, tumeweza kujenga safu za box caravats ambazo hizo zote hizo zimeleta uweni kwa wananchi wa maeneo mengi sana katika wilaya hizi 4 ambazo nimeweza kuzitaja kwenye mkoa wetu wa Songwe. Na utaona tu mafanikio katika mwaka huu mmoja ni kwamba tumeweza kutoka kwenye barabara ambazo zilikuwa zina hali mbaya. Tulikuwa tuna barabara kilomita 2011 zilikuwa zina hali mbaya kabisa. Lakini sasa hivi ninavyoongea barabara zenye hali mbaya zimebakia kilomita 1565. Kwa hiyo utakuta kwamba zaidi ya kilomita 446 tumeweza kuzitengeneza na hivyo kuondoa sasa ile changamoto kubwa ambayo tulikuwa nayo. Na maeneo ambayo tumeweza kujenga barabara hizi yana manufaa kubwa sana kwa wananchi. Utaona kwa mfano pale Mkwajuni mjini, wananchi walikuwa wanalalamika sana, barabara zilikuwa ni mbovu kipindi cha masika mjini kabisa pale ambapo ndio makao makuu ya wilaya, wilaya ile ya Songwe, palikuwa pana matope wakati wa mvua, kuna madimbwi makubwa ya maji. Lakini baada ya kutengeneza barabara kwa kiwango cha lami, wananchi sasa hivi wanafurahia maisha yao pale. Lakini pia uchumi unaongezeka kwa sababu zile nyumba zote zinazozunguka pale sasa zimekuwa za kibiashara na wapangishaji wananufaika na ujenzi wa majengo yao katika maeneo yale. Tunduma tuna barabara pia za lami, nazo manufaa ni yale yale kwamba wananchi wameweza kurahisisha usafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Lakini tuna barabara pia nyingine ambayo ilikuwa haiwezekani kabisa kutengenezwa katika wilaya ya Momba, inaitwa Ikana Makamba. Ina mlima mkubwa sana ambao kwa kweli magari yalikuwa yanashindwa kupandisha. Yanaweza kaenda kule bondeni lakini kurudi ilikuwa haiwezekani. Lakini kupitia ongezeko la fedha hizi ilitengwa bilioni 1 pale kwa ajili ya kuchonga ule mlima ili kuweza kurahisisha usafiri, ili magari yanaenda kule chini makao makuu ya wilaya na kurudi Tunduma ambako ndo mji wa kibiashara. Kwa hiyo tunaona kwamba mwaka huu tumeweza kuanza ile kazi, haijakamilika lakini tumeweza kuifanya kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi gari inaweza ikaenda kule chini makao makuu ya wilaya, lakini ikarudi kwenye mji wa kibiashara ambao ni Tunduma. Vile vile katika wilaya ya Mbozi tumeweza kutengeneza barabara nyingi kwa kutumia fedha za jimbo, kwa kutumia fedha za tozo ya mafuta ambazo kwa kweli zilikuwa haziwezekani kabisa kutengenezeka. Lakini sasa hivi tumeweza kuzitengeneza, na katika mwaka huu tena wa fedha barabara nyingine zitaendelea kutengenezwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa mpaka kufika mwakani tutakuwa tumeimprove barabara zetu kwa kadri kubwa sana, na wananchi wa mkoa wa Songwe kwa ujumla wataendelea kukua kiuchumi, na hata majirani zetu wataendelea kunufaika na barabara zile ambazo tumeweza kuzitengeneza, kwa sababu tunashirikiana sana. Kuta mizigo wakati mwingine inatoka wilaya ambayo ni nje ya mkoa wetu zinaingia huku, lakini walikuwa wanashindwa kukuja kwa sababu ya usafiri ulikuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwa ujumla wake tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia fedha hizi nyingi, na tunaahidi kwamba sisi watendaji wake, watumishi wake, tutajitahidi kutumia hizi fedha vizuri kuhakikisha kwamba tunatatua yale matatizo makubwa ambayo wananchi walikuwa wanakabiliana nayo, ili kuhakikisha kwamba barabara zinakuwa zinapitika na wananchi wanaendelea kufanya kazi zao kama kawaida.
Wanufaika wakubwa wa miradi hii ni wananchi, na hapa wananchi wanaeleza jinsi walivyonufaika na miradi katika maeneo yao.
Hapo mwanzo katika kijiji cha Mkwajuni tulikuwa tuna changamoto nyingi sana, na changamoto kubwa ilikuwa upande wa barabara. Yaani hapo mwanzo tulikuwa madimbwi yanakuwa mengi ya maji, yaani mvua zikianza maji yanaingia mpaka kwenye nyumba za watu ndani, watu wanashindwa kulala, wanaharibu mali zao. Basi kwa sasa tunashukuru wametuletea barabara kama hivi lami. Changamoto kubwa ilikuwa hiyo, ila sasa hivi changamoto zote zimeondoka kutokana na hizi barabara za lami zimekuja, zinasaidia sehemu zinafikika vizuri, na mitaro tumewekewa, maji yanapita katika njia sahihi, yanaelekea sehemu sahihi, tofauti na hapo mwanzo. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana serikali ya Mama Samia kwa kutufanyia vitu kama hivi, tunaishukuru sana. Sasa hivi changamoto zimepungua katika mji wetu wa Mkwajuni.
Manufaiko yapo kwa kujengwa hili daraja, kwa sababu awali tulikuwa tunapata changamoto kidogo, kwa sababu tulikuwa tunazunguka, lakini tunaishukuru serikali ya Mama Samia tumeweza kutujengea daraja mahali hapa. Kwa kweli saizi tuna enjoy tofauti na mwanzo, kwa sababu mwanzo kifungu kwa kupita hapa ilikuwa haiwezekani, maji yalikuwa ni mengi, kwa hiyo changamoto ilikuwepo kubwa, lakini tangu limejengwa daraja kwa kweli tunanufaika, tunapita tu shortcut chapu tunafika.
Na sasa tuko kwenye barabara hii ya Ikana Makamba ambayo kiukweli ni barabara ya kihistoria toka mwanzo wetu na kuanzishwa kwa mamlaka ya utawala. Hatukuwahi kupata barabara kutengenezwa kwa kiwango hiki inavyotengenezwa kama ambavyo tunaona, lakini tunao kila sababu ya kuishukuru serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, lakini kiongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kitita alichokiweka TARURA, lakini kuwaambia wabunge wao wenyewe waone wanaipa kipaumbele gani katika maeneo yao waliochaguliwa na wananchi. Na hili kwa hali jimbo la Momba tumemwona Condester ameelekeza kwenye hii barabara ambaye ni mbunge wa Momba kuhakikisha kwamba mlima uliokuwepo kwa kiwango kikubwa hapa unashushwa, inakuwa ni barabara ambayo inapitika kwa gari za aina zote.
Mwanzo ukimtoa dereva kule kumpandisha huku juu, lazima kwanza yani ajishauri mara mbili, aulize mara vipi, leo kunapitika, leo kukoje, vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa nashukuru Mungu kwa kweli, TARURA asante sana, Mheshimiwa Rais asante sana. Tuna uwezo wa kushuka na kupanda hata mara tatu mara nne kwa siku. Tuna halmashauri pale ndani, lakini pia kuna hospitali ya wilaya inajengwa pale ndani.
Naamini watu wengi ambao wanatoka kata za huku juu kwa maana ya Kapele, Ndalambo, Ikana, wanapoenda halmashauri, kwa maana matibabu ukipata kwenye wilaya, kwenye hospitali ya wilaya, hii ndio njia kuu ambayo itakayotumika. Hakuna njia nyingine rahisi ambayo ni fupi zaidi ya hii hapa. Kwa hiyo itaturahisishia na irahisishia sana wagonjwa na watu wengine kupata huduma zao zote, hata za kiofisi. Mkuu wa wilaya yupo huku. Kwa hakuna namna, yani hakuna njia nyingine ambayo inaweza ikawapitisha wananchi isipokuwa hii hapa. Ombi langu ni kwenda kuiboresha ikae katika kiwango kizuri, huduma ziwe nyepesi.
TARURA kufungulia barabara ufike kusikofikika. TARURA kazi inaendelea. TARURA imefanikiwa kukamilisha ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami, mji wa serikali Mtumba, Dodoma inapendeza.
Safari moja huanzisha nyingine, na sasa ni zamu ya mkoa wa Njombe. Serikali kupitia TARURA imeendelea kuboresha miundombinu ya barabara, madaraja na vivuko katika mkoa wa Njombe ili kuwezesha wananchi kufikia huduma za kijamii na kukuza uchumi wa wananchi. TARURA mkoa wa Njombe imeendelea kutekeleza miradi katika halmashauri ya wilaya ya Njombe, Makete, Ludewa na Wanging'ombe. Huyu hapa ni meneja wa TARURA mkoa wa Njombe, Mhandisi Gerard Matindi, na hapa anaelezea jinsi TARURA inavyotekeleza miradi katika mkoa huo.
Mkoa wetu wa Njombe una kilomita za barabara 5208.04. Kati ya hizo kilomita 40.27 ni kilomita za lami, kilomita 1294.47 ni kilomita za changarawe na 3873.3 ni kilomita za udongo. Katika mwaka wa fedha 2021 2022 mkoa wa Njombe katika wilaya zake zote ilipokea jumla ya bajeti ya bilioni 22.3.589. Kati ya hizo tulifanya matengenezo mbalimbali ya barabara katika wilaya zinazozunguka katika mkoa wetu wa Njombe. Wilaya hizo ni kwa mfano wilaya ya Ludewa. Tumefungua barabara ya Lifuma Mbwila ina kilomita 5 kati ya 18, ambayo barabara hiyo kwa mwaka huu wa fedha ni kwamba hiyo barabara haikuwepo kabisa. Kwa hiyo kulikuwa kuna matatizo ya kutoka katika kata hizo ya Lifuma Mbwila, ya Lifuma kwenda Mbwila. Pia kuna barabara ya Muholo Lugalawa kilomita 35. Hii inaunganisha kata nne ambazo ni Luana, Lutende, Mkongobaki na Lugalawa. Pamoja na hilo, kuna barabara ambazo pia zimejengwa katika wilaya ya Makete. Wilaya ya Makete tumejenga barabara moja ya lami ambayo bado iko ndani ya matengenezo ambayo ni ya Ndombwela Ikulu. Alafu kuna ujenzi kwa kiwango cha changarawe kilomita 26 kwa barabara ya Ikuo Usalimwani kilomita 5 inaunganisha wilaya ya Makete na Mbarali. Alafu tuna Matamba Kinyike kilomita 3 inaunganisha wilaya ya Makete na Mbeya vijijini Matamba. Alafu Chimala kilomita 3 inaunganisha pia Makete na wilaya ya Mbarali. Tukiangalia kwa upande wa Wanging'ombe, ujenzi wa lami kilomita 1 ambao kuna ujenzi wa changala katika barabara za Ilembula mjini. Alafu kuna barabara ya Kinenulo Makonga kilomita 12.6. Pia kuna barabara ya Mahanga Malinyi ambayo inaunganisha katika amini hiyo barabara ya Kinenulo Makonga inaunganisha nani kata za Mahanga Malinyi ambazo ni ziko katika ukanda wa kilimo zaidi. Pia kuna ujenzi wa daraja la Lugoda Matipu ambalo hili ni vented drift ambalo pia limesaidia katika usafiri na usafirishaji katika maeneo hayo ya kilimo kufanya kazi. Kwa upande wa hapa Njombe, hapa tulipo ni kwenye daraja la Luhuji. Hili daraja nadhani lilikuwa lina changamoto ambayo sasa hivi imekwisha kama unavyoliona, ni kwamba limefunguka na watu sasa hivi wanalitumia. Pia kwa upande wa Njombe tunatarajia sasa Kuna barabara ambazo zinatengeneza mji wa mkoa. Mkoa unatengeneza ofisi yake ambazo makao makuu ya mkoa yatakuwa kwenye barabara ya Lunywanyi huko na mkoani, ambako tuna zaidi ya kilomita 3.123 ambazo hizi zitatengenezwa kwa kiwango cha lami. Kwa hizo barabara zote zitakuwa zinasaidia wananchi katika maeneo haya. Tuna barabara zinazotengenezwa Makambako, nazo ziko kwa kiwango cha lami katika barabara hizo za hapo Makambako mjini, ambazo hizi nazo zitafanya kazi hiyo hiyo kwa ajili ya kuwavusha watu katika hiyo ya Makambako ina kilomita 1.25. Kwa ongezeko hilo la hizo fedha ambazo zimeongezeka kulinganisha na bajeti ya nyuma, basi tuseme tu kwamba ni kweli kabisa sisi tunamshukuru sana sana Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ongezeko hili ambalo najua kabisa wazi ni kwamba wananchi watafaidika nalo katika kuhakikisha kwamba usafiri na usafirishaji na ile kauli mbiu yetu ya kukufungulia barabara kufika kule kunakofika itakuwa imetekelezeka. Nadhani hilo ndio kitu kikubwa katika mkoa wetu huu wa Njombe.
Lakini kipekee kwanza nishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kazi kubwa na ambazo inazifanya. Achana na sekta zingine, acha niongelee sekta ya barabara. Serikali imefanya kazi kubwa sana, lakini sambamba na hapo utaona sasa tunaanza kuona barabara za lami zinaanza kuonekana kwenye mitaa yetu. Mwanzoni tulikuwa hatujawahi kuwa na barabara kama hizo, lakini sasa zinaanza kuonekana. Mojawapo ya barabara hii tumepata milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya lami katika wilaya yetu ya Makete. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Wanasema mama anaupiga mwingi sana. Kwa kazi kubwa inafanyika katika sekta nyingi, lakini ikiwemo na sekta ya barabara. Sasa tunaenda kurahisisha sasa sekta nzima ya uchukuaji na usafirishaji. Kwa hiyo mwanzoni mathalan kutoka hapa kwenda Njombe walikuwa wanaweza kutumia siku 6, na ikiwezekana unaweza kuwa unatembea na chakula kwenye magari. Unaweza kuona mambo kama hayo. Lakini kwa sasa tunatumia saa 1 na dakika 20 huko Njombe. Lakini ukiangalia na huku TARURA na wenyewe wanafanya kazi kubwa. Barabara sasa zimeanza kupitika. Na sio barabara hii tu. Tuna barabara nyingine ya kutoka hapa Makete kwenda Ikuo kwenda Mfumbi, twenda kupakana na Chimala kule. Kuna barabara ya kona 54 ni utalii tosha ambayo iko chini ya TARURA na yenyewe imetengenezwa, ilikuwa haipitiki, lakini kwa sasa inapitika kwa sababu bajeti imeongezeka. Milioni 800 ilikuwa sio rahisi kutekeleza kwenye barabara zote, lakini sasa bilioni 2.4, kazi inaenda na wananchi nao ni mashahidi ya kwamba mama anafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba anaifungua nchi kwenye barabara, anazifungua, mawasiliano kati ya wilaya na wilaya yanafunguliwa, mawasiliano kati ya wilaya na mikoa yanafunguliwa, lakini huduma za usafirishaji sasa zinaongezeka. Sisi ni wakulima viazi mviringo. Huko nyinyi watu wa mjini mnasema viazi mbatata, lakini sisi ni wazalishaji wakubwa viazi Ulaya. Kwa hiyo tunasafirisha, ndo tunawalisha wote mlioko huko Dar es Salaam. Viazi vinatoka Makete kwa wingi sana, na hata sasa vipo. Lakini tunalima pareto. Pareto tunalima, lakini tunalima kahawa na mazao mengine ya biashara. Kwa hiyo kufunguliwa kwa barabara hizi kutarahisisha sasa kufanya biashara, watu watapata fedha kwa sababu sasa uchukuzi utakuwa mrahisi na kufikisha mazao sokoni.
Lakini je, umeshafikiria wafaidika wa miradi hii ambao ni wananchi wanasema nini? Hawa hapa ni wananchi kutoka maeneo mbalimbali mkoani Njombe wakielezea furaha zao na kutoa shukrani zao kwa serikali baada ya kuboreshewa miundombinu katika maeneo yao ambayo imewasaidia katika shughuli za usafiri na usafirishaji.
Tunashukuru kwa ujenzi wa hili daraja, kwa maana ilikuwa ni huduma ngumu katika mawasiliano kati ya mjini na Ramadhani. Kwa hiyo imekuwa ni nafuu baada ya kutengeneza hili daraja, maana yake tulikuwa tunatumia miti. Ilikuwa daraja ya miti ambayo haikuwa muunganiko mzuri, hata wanafunzi walikuwa wanapita kwa tabu na tulikuwa tunapewa huduma kwa tabu za kuelekea sokoni. Tulikuwa tunatumia barabara kuu ambayo ya kuzunguka kutokea Ruhuji kule mbele. Tunashukuru kwa maana imekuwa ni huduma muhimu kwa jamii ambayo tunamshukuru Mama Samia kwa maana ametuwezesha kupata huduma hii, daraja hii ambayo haikuwa muunganiko mzuri kati ya wananchi na soko.
Kwa hiyo maana yake sasa ni huduma muhimu na gari zinapita, ambayo huduma muhimu muda mwingi gari zilikuwa hazipitii huku.
Sisi kama wanafunzi tulikuwa tunapata tabu kupita barabara, ilikuwa ni tabu sana. Tulikuwa tunapata wasiwasi wa kuanguka, lakini saizi tunapata raha. Nashukuru serikali, tunapenda kumshukuru Mama Samia kwa kuweza kutuboreshea miradi ya barabara.
Barabara mimi kwetu huku inatusaidia kusafishia mazao kama mahindi, viazi, parachichi na mengineyo.
Kabla ya kivuko hiki hatujajengewa, kiukweli tulikuwa tunapata shida sana. Moja, tuna watoto wanaoishi ng'ambo ya huku Uligile. Huduma ya shule ya msingi ipo Lugoda. Kwa hiyo watoto walikuwa wanapata shida, ina maana kwamba siku zingine walikuwa wanashinda kwenda shule kwa sababu ya kivuko, maji yamejaa. Kwa hiyo walikuwa wanashinda bila kupata masomo. Baada ya kujengewa hiki, ninaamini kwamba kwa kivuko kinachokuja masika yanayokuja huko mbele, watoto watasoma bila shida yoyote, watapata vipindi vyote bila shida. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kweli kwa kutuletea kivuko.
Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kutuletea, kwa kuliona ili kutuletea barabara. Na tunashukuru kwa sababu barabara imepita hapa shambani kwetu. Mara ya kwanza tulikuwa tunateseka sana kwa ajili ya kilimo, kama hichi cha kiangazi tulikuwa hatuna. Hatuelewi tufanyaje, tulikuwa tunalima tu cha masika, lakini cha kiangazi kwa ajili ya kumwagilia nini tulikuwa hatujui. Kwa hiyo saa hizi tunashukuru sana kwa fursa hii, kama hivi tunashughulika, tumetoa mahindi tunapanda vitunguu. Tunasema asante kwa ajili ya kutusaidia na kutuona hivi.
Kimsingi sisi tushukuru serikali, tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada hizi ambazo sisi tunaziona wanamkongobaki. Tuna kila sababu ya kumpongeza, lakini pia tuwapongeze watu wa TARURA, wilaya, mkoa. Tumefurahi na tunaamini mabadiliko ya maendeleo yatakuja haraka sana, kwa sababu hakuna barabara, hakuna maendeleo. Na hii tunaamini kwamba kila mkulima na kila mfanya biashara atafanya biashara vizuri.
Mtazamaji, asante kwa kuendelea kufuatilia kipindi hiki. Bado hatujamaliza na sasa tumeingia mkoa wa Ruvuma. TARURA mkoa wa Ruvuma imeendelea kufungua barabara na kuwezesha wananchi kufika kusikofikika katika halmashauri ya wilaya ya Madaba Namtumbo, Songea, Mbinga, Nyasa na Tunduru. Huyu hapa ni meneja wa TARURA mkoa wa Ruvuma, Mhandisi Yahya Wahabu Nyamzungu, na hapa anaelezea jinsi TARURA ilivyojikita katika kuboresha na kujenga miundombinu ili kuwezesha kupatikana kwa huduma za kijamii na kurahisisha shughuli za usafiri na usafirishaji.
Kwa kifupi tu, mkoa wa Ruvuma una urefu wa kilomita 7146.2 kwa mchanganuo ufuatao. 2312 ni barabara za mjazio, 3873.851 ni mkusanyiko au collector roads, pamoja na kilomita 959.53 ni barabara za kijamii. Hali ya kiujumla kwa barabara zetu, asilimia 55 zinapitika kwa mwaka mzima na asilimia 45 zinapitika kipindi ambacho ni cha kiangazi tu. Kipindi cha masika barabara hazipitiki. Hadi hivi sasa tuna bajeti ambayo jumla bilioni 24.3. Bilioni 24.3 hizi zimefanya mapinduzi makubwa sana katika mkoa wa Ruvuma, na hadi hivi sasa barabara ambazo zilizokuwa hazipitiki sasa hivi zinapitika kwa majira yote ya mwaka. Na tumejenga barabara za lami kwa wilaya za Tunduru, tumejenga madaraja makubwa katika wilaya Namtumbo na vile vile Songea vijijini. Vile tumejenga madaraja ya mawe katika wilaya ya Madaba, na vile vile tumejenga barabara za kwa kiwango cha lami zenye urefu wa kilomita 21 na nyingine 25 katika wilaya ya Nyasa pamoja na Tunduru. Hata hivyo, katika pesa hizi zilizopangiwa bajeti, kiasi cha bilioni 16.297 zimeshatumika na kuwalipa wakandarasi mbalimbali. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuifikiria TARURA kwa kuongeza bajeti zaidi ya mara tatu kama ilivyokuwa, tofauti na ilivyokuwa miaka mitatu ya nyuma. Kifupi, miradi hii ambayo kwa bajeti hii ya mwaka 21/22 itasaidia sana jamii. Hasa hapo zamani kulikuwa na shida sana
Wananchi kutosafirisha mazao yao kipindi cha kiangazi. Kwa kipindi hiki cha sasa wananchi wanafaidika sana. Kwa mfano katika wilaya ya Mbinga, Songea pamoja na Namtumbo, wazalishaji wakubwa sana wa kahawa, mahindi pamoja na alizeti. Hivi sasa wananchi wanasafirisha mizigo yao bila matatizo na thamani ya mazao yao yamepanda maradufu tofauti na miaka ya nyuma iliyopita.
Na sasa tuwasikilize wananchi wanavyosema kuhusu walivyofaidika na miradi hii.
Daraja hili linalojengwa sasa hivi na serikali inawezekana ikawa mkombozi kwetu, kwa sababu daraja hili tuliokuwa tunatumia hili linaloonekana hapa, ili daraja hapa, eneo hili lote hili maji yanajaa mpaka huko mbele huko, kiasi ambacho panakuwekwa hapapitiki hapa kipindi cha masika. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa njia moja nyingine kwa ujenzi huo daraja tunayojengewa hapo, inawezekana ikawa mkombozi, lakini tunaiomba pia serikali ifike mpaka huko tunakolima matangawizi yetu, ili tuweze kuwe kunapitika kiurahisi zaidi, ili mazao yetu yafike kwa mapema zaidi.
Mpaka sasa mwaka mzima tunapata shida kuhusu kivuko kama hivi mnavyoona, lakini pia sisi ni watu wa Libango, huduma zetu tunapata Namtumbo, tunashindwa kupata huduma kwa wakati kutokana na daraja. Ikikamilika daraja kwa kweli itatusaidia kupata huduma, kwanza huduma ya hospitali, ikiwemo hospitali ni kubwa iko Namtumbo. Kwa hiyo tutapata huduma ya hospitali, tutapata huduma ya kituo cha polisi, tutapata huduma kupitia mazao tuliolima. Mazao tuliolima huku kwetu hakuna kitengo. Mazao tuliolima hatupati mnunuzi kutokana na daraja. Kwa hiyo changamoto nyingi tunashindwa kuvusha hapa kutokana na hii daraja ilivyokuwepo. Lakini pia wakitufungulia hii daraja tutakuwa wametusaidia sana kupata hizi huduma.
Kwa kifupi niseme kwamba kata Rangiro ni kati ya kata kubwa sana na watu ni wengi sana, lakini shida ilikuwa ni kivuko hiki cha mto daraja ya Makomba, kwa sababu hivi vijiji vinategemeana. Ukichukulia wananchi wa Langiro, kijiji cha Langiro wanategemea sana mashamba kutoka kijiji cha Mkoa Asili. Kwa hiyo kivuko hiki kilikuwa kinawapa shida sana. Vile vile watu wanaoishi kijiji cha Mkoa Asili, Mkoa na kijiji cha Mbula, tegemeo lao ni kituo cha afya cha Mapera. Pia mabasi yanaanzia Mkoa Asili kwenda Mbinga mji. Kwa hiyo daraja ilikuwa ni muhimu sana. Lakini changamoto zaidi ya miaka 60 ilikuwa shida ya kuvuka hapa kwenye daraja hili la mto Makomba. Imekuwa ni shida sana na ni kero sana kwa wananchi. Namshukuru sana Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan kwa msaada huu ambao ametusaidia katika kata Langiro. Matarajio yetu sasa, watu kwenda kuchukua chakula Mkoa Asili itakuwa ni rahisi. Wanataka kutibiwa kituo cha afya Mapera itakuwa ni rahisi. Pia wanataka kwenda Mbinga mji itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo nashukuru sana.
Mtazamaji, na hapa ndiyo tumefikia mwisho wa kipindi hiki, lakini mwisho wa kipindi hiki ndiyo maandalizi ya kipindi kingine. Shukran kwa wote waliofanikisha kipindi hiki, na shukrani za pekee zikuende wewe uliyetazama kipindi hiki. Mpaka siku nyingine, kwa heri na asante.
TARURA,